Hivi ndivyo ambapo basi la Young Africans likiingia hapa KMC, mchezo wa kombe la CRDB Federation ambao wanakwenda kukutana na Songea United ya kule Mtwara. Young Africans leo ni mchezo wa kombe la FA. Naam.
Hatutaki, hatuchezi, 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 chezi, hatuchezi.
Kwa nini hamchezi?
Hatuchezi.
Kwa nini?
Watugee pointi zetu tatu, sio vinginevyo.
Hamchezi leo au?
Wote watakaopangwa mbele yetu dhidi ya watoto wa Mudi, waambieni sisi hatuchezi.
Kwa nini?
Tunachokijua mchezo umeisha, tunataka pointi tatu muhimu na sio vinginevyo.
Wewe.
Kwanza niwaambie watoto wa Mudi.
Leo si mchezo mwingine, bado mko nayo ile ile.
Nani yeye watoto wa Mudi? Hii tunaendelea kuwa kama yaani kuna kipindi wanakuwa kama anajisahaulisha, mwisho wa siku na bado kama ulivyoona juzi.
Leo si mnacheza na Songea United.
Si unaona juzi nyewe waandishi habari hamjaitwa pale Benjamin Mkapa kwenda kujadili dabi. Mwisho wa siku sasa walivyoona amezinguana mle ndani. Mwisho wa siku anakuja kutuzuga nje huko, anakwambiaje? Anakwambia tulikuwa tujadili dabi, tulikuwa tunajadili mwenendo wa ligi kuu. Unaona? Sisi tushalingamua hilo.
Si ndio? Ndio maana sasa kikao kilikuwa hakihusiani na nyie.
Baada ya kukataliwa, yani kile kikao kilikuwa kinahusiana na dabi, kwamba wanasema kwamba wakwambia tufanye si uzalendo. Uzalendo nchi ishapata uhuru ki long time ago. Uzalendo gani unaoutaka? Kaka sisi tunataka pointi tatu. Yes, Yanga inasema daima mbele nyuma mwiko.
Ndio.
Sasa tuseme daima nyuma mbele mwiko, haiwezekani. Tunasema daima mbele nyuma mwiko.
Kwa hiyo mnataka pointi tatu tu.
Kwa hiyo tuambie bodi ya ligi kwanza waache kumsumbua yule profesa nani? Profesa Kabudi kama nani? Magamba yule. Waache kumsumbua yule waziri wa michezo. Wakati nailishwa dabi ile mnamo ngapi? Tarehe 8.
Ndio.
Waziri wa watu wa kumshirikisha yule, bodi ya ligi ndio walohusika. Na ndio maana sasa hivi hata kwenye vile vikao bodi ya ligi haiendi, wanamtuma waziri wa michezo. Waache kumsumbua mzee wa watu, wamwache aendelee kula pension. Watu kwanza tuache mimi sisi na bodi ya ligi. Nimwambie waziri wa michezo, ana mambo mengi ya kufanya kwenye serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ana mambo mengi ya kufanya na sio dabi. Si dabi ile tushasema imeshaisha. Aloshindwa kuleta timu uwanjani, ndio huyo anyang'anywe pointi tatu, tugewe sisi vidume. Sisi sasa hivi ukitusalimia Yanga mambo vipi, nakwambia tucheza tucheza tucheze.
Vipi leo Songea United? Songea United sawa mchezi. Songea United leo vipi itakuwaje?
Songea kayatimba mama. Yaani Songea kila nikimwangalia namna hii haya. Nikiwa pande za majoe kule nimemzumu kwanza Songea hiyo atakuja haji. Nilichomuona Songea yuko bora kuliko mtoto wa Mode. Mtoto wa Mode anakimbia.
Wewe.
Songea sura pale kaja yule. Mimi mwenyewe nakuja hapa nimeona anateremka na Costa pale. Kwa hiyo Songea na mtoto wa Mode. Songea yupo bora. Ukiniuliza kwa nini Songea kaleta timu uwanjani? Yule ambaye hajaleta timu, huyo ni mtoto afu ni mbovu. Ukimwona mtu ameleta timu, huyo yuko bora. Kwa hiyo sasa hivi hata tukimkunguta huyu Songea United hata 8. Kwa hiyo toto la Mudi likimsema Songea mbovu, Songea anamrudishia majibu mtoto wa Mudi kwamba bora hata mimi nilipeleka wa timu uwanjani kuliko wewe ukimbia. Wewe ungeenda kupigwa hata 20. Kwa kina Mbawala kina Katembo, nikiwa kama rais wa Tanzania, unajua wangoni hawa na sisi ni mtu na mtani.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hawa Songea nikiwaangalia vizuri vizuri, naona kama nakuja kuangalia tu jiji la Mama Samia jinsi lilivyopendeza, alafu amekuja muda mwafaka, jua sasa hivi hamna, kuna kibaridi kama Songea. Kwa hiyo tunawaambia hii ndio KMC, alafu uwanja huu tuambie unaitwa Jangwani 5 Square. Wengi sana.
Wewe.
Unaitwa Jangwani 5 Square.
Jangwani nyinyi si mna eneo lenu kule?
Watu wengi sana wamekula kula tano hapa. Ay. Na ndio maana sasa hivi watu wakiona nembo ya Yanga tu daima mbele nyuma mwiko mbio. Kwa hiyo sasa huu uwanja unaitwa Jangwani 5 Square. Kwa hiyo nimwambie Songea. Nimemsikiliza jana, sijui msemaji wao si kocha yule, anasema sisi kwa Yanga kama underdog. Analijua hilo ujue. Kwa hiyo
Si maana yake anakuja kwa kukuheshimu?
anakuja unajua mimi
Sio kwamba anakuja kutaka kufungwa.
kwanza mimi napendaga mtu anaoniheshimu. Unajua ukiniheshimu mimi kwa huruma huruma naweza nikakupiga 5. Ila ukiwa na mdomo kama chuchumbe ndio mtu wa siku kama mtoto wa Mudi unakimbia uwanjani. Kwa hiyo tumwambie Songea United, hili ndio jiji la Mama Samia linaongozwa na mkuu wa mkoa nani Chalamila Kwa hiyo sasa nimwambie Songea kama maana michuano hii haina pointi 3 wala pointi 1. Michuano hii lazima moja atoke, unaona Kwa hiyo tunataka twende kwenye nane bora ambao wanaita wenyewe robo finali.
Hatua ya 16 bora.
Kwa hiyo sasa anaingiaje robo finali? Lazima huyu afe. Sasa nikifika kwa robo finali, mtu ambaye namtaka mtoto wa Mudi sio mwingine. Bodi ya ligi niwaambie kwa heshima na taadhima, mtoto wa Mudi kama ana timu kweli, mwambie na tupange kwenye nane bora ambao watu wanasema robo finali. Lakini kwenye ligi hatuchezi.
Kwa hiyo tuambie Songea. Alafu kitu kingine napenda kuwapelekea taarifa Tabora United walichonifanya bend pale wapi ilikuwa Chamanzi, watajuta kumkaba muuza visu tarehe 2 na kwenda kumpeleka
Ehe. Mwagala ametuma salamu. Anasema ameona mmeanza kuwasili kule. Mafungu mafungu.
Sio mafungu mafungu, yule kashaanza kuchechema, maana atajuta. Unajua kumkaba muuza visu ni kosa la jinai. Sasa ukimkaba muuza visu, angalia katika pita pita zako, unaweza ukashangaa ukapita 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 ukakutana naye yule yule muuza visu. Sasa yule Tabora kafanya makosa makubwa kumkaba muuza visu. Sasa hiyo tarehe 2 Tabora atanieleza pointi 3 alibebaje bebaje pale Chamanzi. Kwa tumwambie Tabora aka
Chamanzi haya. Kumbuka yuko nyumbani lakini.
Nimekwambia sisi Tanzania hii kila sehemu tunaijua. Alitukuta kipindi kile tunapitia kwenye tanuri la moto. Sasa hivi tumeshakaa wima. Na ndio maana tangia kipindi tumefungwa, tukafungwa sina nane na nani wale tulipofungwa Azam, Tabora na yule nani yule Al Hilal watoto wa Ibenge.
Azam.
Tukaenda tukatoa tukafungwa na MC Alger, tukatoa sare na TP Mazembe. Baada ya hapo tujapoteza mchezo mwingine tena. Kwa sasa nimwambie Christina Mwagala tarehe 2 tunakwenda kuzitapisha zile pointi tatu. Sasa tupiga 3-1.
Ehe.
Sasa kule tunakwenda kumdondoshea 8. Ukisikia mwanamke nyonga tunaenda kumpiga 8 bila.
Ah, wewe.
Nimekwambia Tabora atajuta na hivi tushaanza kuwasili. Hata mimi mwenyewe rais wote Tanzania, yani nitakuwepo na darubini yangu nikimwangalia Tabora, moto unakwenda kumpelekea. Pila uinome, pila uyangasure, pila baba mkanye mwanao. Yani ni hatari.
Wewe shukrani sana. Asante.